Ndani ya Milele FM.
Halo.
Hello.
Habari ya leo mam?
Nzuri sana.
Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Mama Noel.
Mama Noel kutoka Vihiga, eh? Tulikuwa tumeipumzisha HaliIlivyo kwa muda mrefu, wewe ndio umekuwa wa kwanza kurejea kwenye clinic.
Ninashukuru sana, Mungu ambariki kabisa HaliIlivyo.
Na wewe ubarikiwe zaidi.
Na Mungu ambariki na abariki Milele FM. Amenibariki sana hata Mama Ila amenibariki sana, amenihimiza kwa neno lake.
Ndio.
Nikaona nimehimika sana kimaisha. Mungu ambariki sana Milele FM.
Kabisa, na wewe ubarikiwe pia mama.
Amen.
Shida iko wapi asubuhi ya leo?
Mimi nimeoleka, niko na watoto wanne. Mume wangu ako Nairobi, anaishi Nairobi, mimi niko Risasi.
Yuko Nairobi.
Mume wangu ako Nairobi.
Umesema anaishi wapi?
Anaishi Saudi.
Sikusikia vizuri hapo mam.
Mume wangu anaishi Nairobi.
Okay, anaishi Nairobi.
Na mimi naishi na Ushago.
Ushago.
Okay. Ehe, shida iko wapi hapo?
Sasa mume wangu anafanya kazi ndio, lakini hasaidii familia yake, hata kusomesha watoto hasaidii, chakula hasaidii, hata kulipia upande wa pesa na hasaidii kushughulikia watoto wake. Ikawa sasa kitu ya kusema
Yeye yuko Nairobi na wewe ndo unashughulikia kila kitu nyumbani?
Kila kitu jamani, ndugu yangu. Watoto school fees ni mimi.
Watoto wanne?
Watoto wanne, lakini mmoja alimaliza nishughulika, akamaliza form 4 akaenda Nairobi kutafutia kipato chake.
So kuna watatu nyumbani?
Sasa Niko na watatu, mmoja ako form 2.
Ehe.
Sasa vile alikuwa amechako kila amemaliza class 8, anataka kujoin form 1, nikamwambia mtoto anataka kujoin class form 1, akaniambia sina pesa, uza TV.
Ehe.
Ndio niingizie mtoto kwa shule.
Ehe.
Sasa nikashinda ni TV itaweza kuingia mtoto kwa shule, nikastruggle vile naweza kufanya. Mungu akanifungulia njia, nikapata marafiki wakanisaidia na school fees, mtoto akaingia kwa shule.
Okay.
Ikawa sina hata uniform ya mtoto kuingilia kwa shule. Sasa nikakuwa tuna 3,000 ya mtoto kuingia secondary form 1.
Ehe.
Sina hata uniform, lakini nashukuru principal wa Obna Sabota alijisaidia. Kwa yake Mungu amsaidia.
Okay.
Alisimamia kulipia mtoto, kununulia mtoto uniform. Nikashughulikia sasa real papers nini, lakini baba yake hata take care mtoto kwa shule. Na hao wengine mmoja kwa class 7, mwingine kwa class 3, na wanataka chakula, wanataka kila kitu, vitabu ni nini, lakini kazi ni kibarua tu. Nikimwambia mtoto ako hivi, anasema mimi sina pesa, nafanya kazi. Yeye kazi yake ni wanawake, ameoa mwanamke mwingine ako naye anamshughulikia, na mimi nakuta na watoto.
Ashaoa mwanamke mwingine?
Ako na mwanamke mwingine Mkamba.
Yuko wapi mwanamke?
Mkamba, ndio mwanamke mwingine Mkamba.
Hapa Nairobi?
Ako naye Nairobi. Hata anashughulikia na huyo mwanamke ako na watoto.
Aya, watoto wake tena?
Si watoto wake, na mwanaume mwingine.
Lakini anawashughulikia.
Yaani anawashughulikia hao, lakini watu hawashughulikii.
Na wanawake Wakamba kuna hatari, mzee wako akianguka kwa mkono ya mwanamke Mkamba,
hapo sasa shida ndo inaanza hapo.
Hapo shida inaanzia direct kabisa.
Lakini Mbona Wakamba? Mbona unatuwekelea?
No. Madhe.
Yes.
Hebu nikuulize.
Ndio.
Unasema huyu mwanamme hasaidii kabisa nyumbani.
Asaidii ndugu yangu, hata akiniambia Jumamosi na kupatia na kutumia pesa utanunulia pesa chakula. Ikifika Jumamosi nikipiga simu hashiki. Nikipiga simu msalimie, mtu mwingine na amekuwa mteja. Sasa ameniblacklist, lakini mtu mwingine akipigia simu inaingia. Sasa nikasema mimi nitafanya aje, nitatoa wapi chakula kulisha watoto nipate naye watoto. Sasa nitaenda tu kwa makata za watu, nitapita nitafuta chakula. Na tunaletea watu maji watoto wapate chakula na school fees. Na mimi nashukuru walimu wangu na principal wangu wamenisaidia sana kusomesha mtoto wangu miaka mtoto kama amemaliza na mwingine form 1 ameingia kwa shida, kwa shida. Nasikia uchungu sana Alex.
Pole sana mama.
Pole pole mama.
Nasikia uchungu. Alafu nashukuru sana principal of the Sabota amenisaidia kwa hapo, Mungu ambariki.
Okay.
Ninateseka, nimeteseka.
Madhe, hebu nikuulize. Hii ni namba yake umeweka hapa?
Hiyo ni namba yake.
Ulitaka tumuongeleshe?
Muongelesha asaidie tu watoto, sasa kusaidia mimi, asaidie tu watoto. Chakula nini, mavazi ni mimi, na sina mbele wala nyuma, sina kazi, ni vibarua tu. Nikipata ndio tunasaidika, kama hakuna tunakaa na baba hapo, nakaa kama nilifiliwa mume na niko na mume. Nikupanga tu wanawake, apesa ni kwa wanawake, asaidie watoto wake, asaidie mimi.
Okay.
Naumia roho yangu, nasikia roho yangu imeteseka, imeteseka vya kutosha Alexi.
Shikilia tumtafute kwa simu.
We.
Sawa.
Shikilia tumtafute kwa simu. Huyu lazima tumtafute kwa simu.
Lazima tumtafute. Unasikia?
Anaitwa nani?
Anaitwa Jared Abel.
Jared Abel. Jared Abel.
Yes.
Ana majina mawili ya kizungu kabisa.
Inamuko kama Mang'aja.
Wacha tumtafute.
Jamaa watoto wengine anashughulikia ambao si wake.
Kabisa.
Wale wake wako huko Shago.
Wanateseka na mama yao.
Imagine. Tu Nairobi akifanya kazi
na kupeleka pesa kwa mtoto wa Kikamba.
Mtoto wa Kikamba naye Nairobi atakuteka.
Ametekwa kabisa. Hello Jared. Habari ya leo Jared?
Poa.
Uko salama?
Eh.
Mimi naitwa Alex.
Eh.
Mama Noel ameniambia nikuongeleshe.
Eh.
Anasema anateseka.
Sawa, nitampigia simu.
Mbona umfanye hivi lakini?
We.
Mama Noel.
Yes.
Umemsikia mzee wako?
Nimemsikia.
Amesema sawa nitampigia simu.
Hata piga.
Na ukiona akitoroka hivyo Alex haraka, anajua kitu anatoroka.
Hebu acha nimjaribu kumtafuta tena.
Huyu jamaa anatoroka haraka bwana.
Huyu ni muuni kabisa.
Amesikia tu story ya Mama Noel.
Sawa nitampigia simu pap.
Pa. Lakini wanaume si poa.
Kristo shuka. Jared. Jared. Hello? Na ndo HaliIlivyo msikilizaji. Inakuwaje namna hii? Umesema hata kupigia simu?
Hata kupigia ameniblacklist.
Amekublacklist.
Anipigia simu nikipiga hivi.
Unajua kwake Nairobi?
Najua kwake lakini na atoka pale alikuwa anaishi anaishi Kiambu.
Huko Kiambu unakujua?
Sikujui hata.
Haujui anaishi wapi Kiambu?
Lakini najua pale alikuwa anaishi Kitambo.
Kuna mtu ambaye anaweza kukupeleka hapo?
Kiambu.
Kuna mtu unajua ambaye anamjua?
Hata hakuna mwenye anajua kwamba anakaa Kiambu.
Manake unajua hiyo trick ni unachukua tu watoto unampelekea baba yao.
Yes.
Manake watoto sio wako peke yako. Unajua watoto sio wako peke yako.
Unasikia? Sio wako. Unasikia mama naye mwenyewe anasema yeye asaidie watoto, yeye hata amwache.
Yes, mimi nakupelekea watoto wako kabisa.
Na ni watatu si mmoja.
Nakutafuta na nakupatia watoto wako na mimi narudi zangu ushago.
Bali si watatu ni wanne.
Yes, na nakuachia kabisa.
Hawezi tu kuja kupiga makeke huku Nairobi.
Na napanda gari na narudi Nairobi. Sasa ukitesa na mtoto wako akikamba, utese watoto wako wakiwa wako hapo. Na ndo HaliIlivyo asubuhi hii ya leo.